Leo hii tuko hapa na members of BCE Management and Technical Committee to clarify on the issues which was tweeted by the Nyandarua Senator, Mr. Mithika, ya kwamba ametembelewa na Yusuf Huka Jillo ambaye ni technical advisor ya BCE, ambaye aliambia yeye amemletea gift ya mbuzi nne, na tumetuma yeye kama BCE ya kwamba sisi tuko tayari, tumehama UDA to be DCP. Leo hii tuko hapa kukanusha hiyo ya kwamba hakuna mambo kama hiyo yoyote ambaye si tumekubaliana na Yusuf ambaye kwa kweli ni advisor ya BCE, lakini hakuna mahali management na technical committee of the BCE amekaa na yeye na kujadiliana hiyo mambo na kutuma yeye na hiyo zawadi kuenda kueleza hiyo jambo ambaye sisi tutahama DCP. Wakati wa election ya juzi tulipiga kura yetu kwa UDA to 61%, na ngali tuko kwa UDA, hata kama kuna jambo hapa na pale ambaye hatufurahii naye, sisi kama jamii ya Waborana, wakiwa hapa Isiolo, wakiwa Marsabit, wakiwa Tana River, sisi bado tunasimama na UDA kwa wakati huu. Wakati wa next election ikifika, sisi kama wazee wa jamii tutakaa, tutaona vile tutaweza kupiga kura yetu, kama tutabaki kule tuko au kama tutaamua kwenda kwingine. Lakini kwa wakati huu tunasema, we say clearly in uncertain terms that we have not sent Yusuf Jillo. He does not represent BCE. He has no mandate to speak on behalf of the BCE. And what he said there is nothing more than just an imagination, figment of his own mind. It is not what the BCE have sent him to do, and we categorically deny that the true position is that we are where we are in the government. Definitely we have some concerns that we will be addressing with the government in the remaining period, and we will make our decision at appropriate time. Kwa wakati huu tunataka kuambia jamii wa Borana wote, na tunaambia ambaye hii information ambaye sio ukweli imefikia kila mahali, tunataka kueleza umma yote ambayo wamesoma hiyo, plus the whole international world, that we are part and parcel of the government of the day.
Hatukujadiliana mambo ya kuunga chama gani mkono. Bado hiyo process hatujafika hapo. Cha kwanza ni tuko kwa ile mpango ya kuchagua candidate yetu kama jamii ya Waborana ambaye atasimama nafasi ya governor.
The top priority for Borana today is to have series of meeting and discussion with the community leaders, professionals, youth, women, to decide on getting a right candidate, one candidate as a governor, and that is the top priority. And we have committed ourselves to be doing that latest by November this year.
Kwa sasa bado hatujafika hapo. Tulikuwa tumejenga hii serikali ya UDA. Kwa sasa bado tuko hapo, hatujaamua kutoka. Although vile walisema, there are several issues to be discussed, to be ironed out. If the issues we have are addressed, we can still support them.
Na hii ingine ya kuhama bado hatujafika hapo.
Kwa hivyo, sisi leo ni kusema ya kwamba BCE hangeweza kutumika.
And then we get into, that will be the time when we will be talking about the party, which way to go. Right now, there's no such debate, and as I've said again, this is just the imagination of our in-law who have just decided to go and share his opinion as if it is the views of the Borana.
Yeah, we are planning to get legal redress for the same. Tuliambiwa ya kwamba hiyo ardhi ilipeanwa na County Government of Meru. Na that area tulikuwa na dispute naye for some time. But that area sisi ndio tuna graze malisho yetu huko. So, na kuna kesi tulishapeleka katika kotini na ilisimamiwa na Judge Isaac Lenaola, akasema that area status quo be maintained. Mambo ya community land registration. Tuko kwa process ya community land registration through the deda system ya Kiborana, ile ya kienyeji. Lakini that community land registration tuko na challenge, na ile challenge tuko naye ni process ya registration inahitaji pesa, na hiyo pesa bado hatujapata support kutoka kwa national government na hatujapata support kutoka county government. Alafu we have an issue pia na Gotu. Gotu is supposed to be under Kina Kulamawe Deda. It was registered under Kina Kulamawe Deda, na tena baadaye tukaona kuna certificate ingine imetoka nje ya Gotu peke yake. And this is just the same area. So those are one of the issues. Then there is Magado. A huge chunk of land imepeanwa kwa police for training purposes. Hatujapata public participation kuhusu hiyo ardhi, na public participation ni muhimu sana, imehimizwa katika sheria.
There are some issues of bad governance that has been happening. Isiolo County is almost non-existent. It's just there on the list because there has been a lot of injustices that has been done to various employees of the county. There are many other issues of concern concerning security. There was a time we were attacked by armored army vehicles, I mean, over cattle rustling dispute, where actually six of our people have been brutally killed, and those are some of the concern. And then the issue of land registration, and where actually, without consultation with communities, some of our land are given to